Kuhakikisha vijana nao wanapata nafasi ya uongozi. Ukiniuliza sasa hivi sekese linaloendelea kwenye watiania, naamini hakuna kijana aliye na hali duni ya uchumi anaweza kwenda kuchukua fomu kule kwa majirani. Uongo? Uongo? Uongo au kweli? Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nafasi za uongozi kule kwetu kwa majirani ni kwa ajili ya watu special, watu walio na fedha za kuweza kupata nafasi za uongozi. Na sisi chama cha ACT Wazalendo tumesema hatuwezi kuiga na hatuwezi kukubali vijana wakose nafasi kwa sababu ya hali zao duni na kukosa fedha ya kwenda kuchukulia fomu. Jirani zetu wale, nataka niwaambie, wamejitengenezea kijiji cha kuwawezesha wao ndio waweze kupata keki ya taifa ya nchi hii. Historia inaonyesha hakuna nchi inayotaka maendeleo bila wananchi kusimama na kupambana kupata hayo maendeleo. Na hili linaonyesha wazi, ukitazama historia yetu, mababu zetu walipigana kufa na kupona kuhakikisha wanapata maslahi ya nchi hii. Wamepata maslahi ya nchi hii kwa jasho na damu. Nyinyi ni mashahidi waliosoma historia. Kuna ile vita ya Majimaji. Mnaijua vita ya Majimaji? Mnaifahamu vita ya Majimaji? Ni babu zetu, bibi zetu, shangazi zetu, dada zetu waliamua kupigana ili wananchi wapate hali ya maisha inayoendana na rasilimali na utajiri walionao na kukataa ukandamizaji wa ukoloni. Sasa leo sisi tuna mkoloni ambaye anajitamba kabisa kwamba yeye ndio mmiliki wa nchi hii, lakini ukiangalia wananchi wake ambao wao ndio wanapaswa kuwa wamiliki halali wa nchi hii wanateseka. Nataka niwaambie vijana wenzangu, tafiti zinasema kwamba mkoa wa Rukwa ni mkoa wa tatu kwa umaskini nchini Tanzania. Mnajua tuna mikoa mingapi? Tuna mikoa 27. Rukwa ni mkoa wa 25 kwa hapa Tanzania bara, ukiacha kisiwani Zanzibar. Sasa ukiangalia kwa uhalisia na utajiri mlionao watu wa Rukwa, na leo hii mnaongozwa na viongozi ambao wanajinadi kwamba wanaongoza wana Rukwa na kuwaletea maendeleo. Hebu wewe jitazame leo, rudi nyumbani, kaa chini, angalia chumba chako, angalia sebule yako, angalia kwa jirani yako, angalia maisha ulionayo, ni kiasi gani umepambana kuyapata na bado unaendelea kupambana na hayabadiliki. Tumekuwa watu wa kurithi umaskini kutoka kwa babu zetu, mpaka leo tunahangaika, lakini kuna watu wachache ambao wao mama rais, mtoto mbunge, mkwe waziri, mjukuu wake mfanyabiashara mkubwa, shangazi zake watu wa, yani ni kale ka kijiji ambako kameweza kujinufaisha na keki ya taifa, huku Watanzania wengi wakilia umaskini. Sasa pamoja na hayo yote, tunaambiwa kati ya watu milioni 34 walio na ajira hapa nchini ni watu takriban milioni 3. Alafu kibaya zaidi, watu wa Rukwa mna asilimia 1.2 tu ambayo watu wake wako kwenye mifumo ya ajira. Sasa huko kwenye ajira unakuta msururu wa ndugu mnaitwa interview watu milioni, nafasi inayogombewa ni 1 au 10, na watu wote wanaoenda kupata nafasi hizo ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, ndugu yangu ambaye yuko mkuu wa ofisi hiyo. Lakini wewe umetoa nauli, umeenda kwenye interview, umerudi kama ulivyo. Hii inaonyesha wazi kwamba nchi hii imeshindwa kuzalisha ajira kwa vijana, ajira ambayo inasaidia wananchi kujikomboa na maisha. Vijana wenzangu mpo? Vijana wenzangu mpo? Ukiachilia hayo, sisi Watanzania roho zetu ngumu, si ndio? Tukasema tuwezi kukaa chini tukatafute ajira zetu binafsi. Vijana wetu wameamua kujiajiri wenyewe. Sawa, serikali imekataa kutuajiri, lakini hatuwezi kubweteka. Tumesema tunaenda kujiajiri wenyewe, si ndio? Tuna wavuvi humu ndani, si ndio? Kuna wakulima wa mahindi, naambiwa Rukwa inazalisha sana mahindi. Tuna ndugu zetu wajasiriamali wadogo wadogo, nikiangalia mkono wangu hapa wa kulia, mama zangu hapa wamepanga biashara zao. Lakini ukiniuliza aliyejenga hicho kibanda ni nani? Biashara ya nani? Mtaji wa nani? Mwisho wa siku kodi anachukua nani? Na kodi hiyo ukija kuitazama, mtaji wa mama unaweza ukawa hata shilingi 50,000. Akija kudaiwa kodi, mara unaambiwa soko linahitaji choo, choo chenyewe hakieleweki, unatakiwa uchangie. Soko linahitaji ulinzi, ulinzi wenyewe haueleweki, unatakiwa uchangie. Mwisho wa siku kuna uchafu unazalishwa hapa sokoni. Wewe kama hujatafuta kwenda kuutupa, utaambiwa unatakiwa utoe ushuru la uchafu, lakini hakuna mtu anayekuja kuchukua uchafu. Ni wewe mwenyewe ndio unayehangaika kwenda kutafuta sehemu ya kuwekea uchafu huo. Mwisho wa siku ukikusanya hizo ushuru, mtaji una, ndugu zangu, hiyo 50,000 ukikaa chini ukaipigia hesabu utaona unaambiwa utoe 200. Piga 200 mara 30, siku 30 za mwezi, utajua una mtaji au hauna. Ingekuwa biashara zetu zinazaa faida, leo mama anayeuza hapa angekuwa na biashara kubwa, lakini ukiangalia miaka nenda rudi yuko hivyo hivyo. Ni kwa sababu pesa anayotafuta anawatafutia wahuni ambao ni CCM, anawatafutia watu wachache wanaofaidi keki ya nchi hii. Nataka niwaambie vijana, wakulima wenzangu, mnadaiwa ushuru karibia 100,000 kwa gunia. Wewe unazalisha shilingi ngapi? Mnadaiwa kodi, ushuru za ziwani, wewe unazalisha shilingi ngapi? Sasa hivi naambiwa wamefungua ziwa kwa sababu ya uchaguzi. Ndugu zangu, msidanganyike, ziwa litaenda kufungwa mkishaporwa kura zenu. Msikubali kuporwa kura zenu, mkaweke viongozi watakaowatetea. Hatujawa na mfumo wa kufunga maziwa toka kipindi cha mababu zetu. Kwa nini leo ziwa lifungwe? Ni kwa sababu kuna watu hapo juu wanaotaka kufaidi mali ya ziwa, na wale watu maskini mlioko hapa chini mnaambiwa mfunge kwamba ziwa linazalisha. Naomba sasa nisitumie muda mwingi na nikawanyima uhondo wa kaka yetu gwiji wa siasa. Mnafahamu Zitto Kabwe, si ndio? Mnafahamu Zitto Kabwe ni mwanasiasa nguli aliyeishatikisa bunge mpaka waziri mkuu akajiuzuru. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Tunahitaji vijana machachari kama Zitto. Nimemfahamu kaka yangu nikiwa binti mdogo, na ndiye aliyenihamasisha na mimi nikasema nataka nipambanie Watanzania.